Hapa jijini uhaba wa vifaa na mashine za kusafisha vifaa vya upasuaji ni tatizo lililojitokeza katika ziara ya kushtukiza ya Waziri wa Afya Dr. Cleophas Mailu katika hospitali kuu ya Kenyatta. Waziri Mailu aliyezuru vyumba vya upasuaji ametaja kutoridhishwa na jinsi shughuli zinavyoendeshwa hospitalini humo. Agnes Penda ana maelezo kamili.
Ziara ghafla ya Waziri wa Afya Cleophas Mailu iliwapata madaktari, wauguzi na wagonjwa pasi kutarajia. Waziri alifanya ziara hiyo kutoka chumba cha dharura hadi vyumba vya upasuaji, nia yake kubaini kile alichokitaja kwa malalamishi kutoka kwa wagonjwa.
I've received several complaints that there's a problem in the theaters. Theater procedures are being cancelled. Patients are not getting the care they need. And I thought it is necessary to come and see.
Hospitali Kuu ya Kenyatta ikikumbwa na hata uhaba wa mashini zinazohitajika kuwahudumia wagonjwa mbalimbali. Kwa sasa kukiwa na mashini moja tu ya kusafisha vifaa vya upasuaji baada ya mashini tano kuharibika. Suala la uhaba wa vifaa vya matibabu halijaathiri tu hospitali hii bali kote nchini ambako misongamano ya wagonjwa wanaotafuta matibabu imesababishwa na kuharibika kwa mashini za matibabu ya magonjwa kama saratani. Serikali iliahidi kutolewa kwa vifaa vya matibabu kwa vituo vya matibabu katika kaunti zote ifikapo Juni mwaka huu, lakini kufikia leo hali haijabadilika.
We have a population, a burden of disease. We have diagnosed these patients, and if he goes to theater like today, and the theater you saw is dedicated for open heart surgery, so they can operate Monday, Tuesday, Wednesday, every day. But they are hardly put because they can only do maybe one patient.
Jambo lingine lililotiliwa mkazo katika ziara hiyo ya waziri ilikuwa lalama za dhulma dhidi ya wagonjwa wanaofika hapa. Waziri vilevile ametaja kufanya mazungumzo ili hospitali nyinginezo hasa jijini ziwe wazi wakati wote kuwahudumia wakazi ili watu wasipelekwe kwa wingi Kenyatta na kusababisha misongamano inayoshuhudiwa kila siku. Agnes Penda, KTN Leo.